Ni mtaalamu wako wa saikolojia Mkang'u Lyadunda, kama ilivyo ada na kuleteaga mada tofauti tofauti kila wiki, ili wewe mtazamaji wangu unayetazama uweze kunufaika na maarifa ambayo mimi nakupatia. Na tunazungumziaga vitu mbalimbali, lakini leo tuzungumzie hasira. Hasira, wasanii wa muziki wameimba, waandishi nguli wa vitabu wameandika, lakini tuangalie nini chanzo cha hasira kisaikolojia, aina za hasira, na unawezaje kumsaidia mtu mwenye hasira. Kaa na mimi mpaka mwisho. Lakini kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Fena Bach aliwahi kusema kwamba watu wenye hasira wana tabia ya kujihisi kuwa wana haki, lakini mwisho wao hujikuta wakiwa wamejishushia heshima mbele ya jamii, na lakini hawakutakiwa kutaabika kwa njia hiyo ambayo wao wametumia. Kwa umeona, anatuambia kwamba watu wenye hasira za haraka muda wote mara nyingi wanajiona wao ni wenye haki na jambo fulani au jambo husika, lakini mwisho wa siku wajishushia heshima wenyewe kulingana na reaction ambao wamechukua, wanakuwa wamechukua. Nini maana ya hasira? Hasira ni hisia nzito zinazoambatana na maumivu ya moyo. Kwa sababu zinaambatana na maumivu ya moyo, kwa hiyo hasira inakuwa kuwa ni maradhi ya nafsi. Ukiona mtu ana hasira za mara kwa mara, maana yake anaugua maradhi ya nafsi. Nafsi yake ni dhaifu kuweza kuhimili vitu mbalimbali vinavyokuja katika maisha yake ya kila siku. Kwa mwisho wa siku anaweza kuionyesha kwa kutumia, kwa kutoa nje badala ya kuweza kuhimili akiwa ndani. Kwa hiyo mwishoni ndo anakuwa na tabia hii ya kuweza kulipuka, kuweza kupaniki, kuweza kufoka, kuweza kufanya chochote. Lakini hasira inaweza kumpelekea mtu kufanya uharibifu mkubwa sana, kuvunja au kulipiza kisasi. Na hasira huzalisha vita, huzalisha chuki na maumivu ya moyo pia. Lakini hasira huzalisha vita baridi. Kuna mtu mwingine anakuwa na hasira na wewe kukwambia akwambii, lakini unaona tu vitendo ambavyo yeye pia anakufanyia. Je, tuone nina hasira inawasilishwa kwa njia zipi? Au kuna aina ngapi za hasira? Kuna aina mbili za hasira. Ya kwanza tunasema ni overreaction, ni hasira ambayo mtu anaionyesha hasira kupitiliza. Maana yake yeye ana subira. Akiwa na hasira anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akajeruhi mtu, anaweza akamdhuru, anaweza akafanya jambo lolote. Hiyo ni hasira ya aina ya kwanza. Lakini ya pili tunasema ni underreaction. Hii ni pale mtu anapoimezea, kuifukia au kuificha hasira yake isiweze kuonekana. Sasa hii pia ndio ile inaleta vita baridi. Mtu anakuchukia lakini hakwambii, mtu amechukizwa na jambo lakini hakuonyeshi. Lakini pia inaweza pia ukajua ama usijue kwa sababu hajakuonyesha. Sasa baada ya kuangalia maana ya hasira na aina za hasira, tuangalie sasa, je, athari za hasira ni zipi kwa binadamu na anaweza akapata changamoto zipi? Sasa tuangalie athari ambazo mtu anayeonyesha hizo hasira zake anaweza akazipata. Kwa maana yake kuna yule mtu ambaye anaweza akazionyesha akapata majeraha akapata nini, alafu kuna mtu ambaye hawezi kuzionyesha pia naye ana athari zake. Kwa mfano hasira inasababisha mtu kupata magonjwa mbalimbali, vidonda vya tumbo, kwa sababu hii sana sana kwa wale ambao wana ile underreaction, ile hasira iliyojificha au iliyofutika, iliyomezwa ndani, anapata vidonda vya tumbo na magonjwa ya kupooza yale stroke, kwa sababu anashindwa kuhimili. Kwa hiyo inatafuna mfumo wake wa fahamu, inatafuna mwili, mwisho wa siku inakuja ina react katika namna ambavyo hivyo react namna hiyo. Na vile vile anaweza kupata mshtuko wa moyo. Leo hii tuna magonjwa mengi ya mshtuko wa moyo, lakini ukiangalia kwamba sababu mojawapo ni hiyo, ni watu kuwa na ile hasira ya ndani. Hapa naona hizi athari nyingi ni kwa ajili ile hasira ya watu ambao ile underreaction ambayo mtu anashindwa kuexpress kwa nje. Lakini kingine anaweza kupata shinikizo la damu vile vile kwa ajili ya ile hasira. Na ukiangalia sababu nyingine kama majeraha, ugomvi, chuki. Mtu ukiweza leo akijua unamchukia, si rahisi kuweza kukupenda. Lazima kutakuwa na visasi, lazima atakujengea kinyongo, lazima kutakuwa na chuki. Sasa watu wenye tabia za hasira, mfano waliopo makazini au kwenye familia au baba mama shuleni, tunawafanyaje sisi wataalamu wa saikolojia? Sisi wataalamu wa saikolojia kazi yetu kubwa ni kuwafanyia kitu kinaitwa anger management, yani udhibiti wa hasira. Kuna masomo yanaitwa udhibiti wa hasira. Kwa hiyo masomo ya udhibiti wa hasira ndio tuna mtu unakutana naye kwenye session, Unajua shida yake ni hiyo, unamwanzishia hizo session za mara kwa mara, unampa taski mbalimbali. Mwisho wa siku anaweza kuhimili sasa, anatoka katika kulipuka ama kuweza kuzuia tu kwa ndani, anakuja katika kuweza kudhibiti sasa zile hisia zake, hasira zake, na kuweza kuhakikisha anaishi kama ambavyo jamii inapaswa kuishi. Kwa hiyo unaitazama muda huu, kama ni wewe una tatizo la hasira, ama ni ndugu yako, ama ni rafiki yako, maana yake tafuta wataalamu wa saikolojia walio karibu na wewe, au nenda hospitali yoyote kubwa iliyo karibu na wewe, ulizia wataalamu wa saikolojia, aeleze shida yake ya ile ya hasira, anapatiwa usaidizi wa karibu, na mwisho wa siku ataweza kuidhibiti na itapunguza yale madhara ambayo yeye yangeweza kumpata.